Nimekukubalia na nimekuridhia ombi lako. Sawa, naweza kwenda.
Mbona haraka hivyo?
Ah, nawahi nyumbani?
Ni mapema sana, si tungekaa tukazungumza hata mawili matatu.
Hapana, mke wangu ananisubiria. Sasa acha niende nikamuone.
Sawa basi, ila uachane na mke wako.
Nachana mke wangu?
Ndiyo.
Hiyo haiwezekani bwana.
Hili si ombi, nimesema nataka uachane na mke wako.
Takwenda bwana.
Unaleta kiburi, sio? Utanitambua mimi ni nani. Tutaonana.
Kalukulu. Kalukulu. Kuja hapa nje bana.
Nani huyo tena?
Basi utoke wewe.
Ah! Ni wewe. Ah, mwanangu ambie huyo.
Mimi nikwambia kuna wale wenye tulichaguliwa kule kwa wazee wetu tutafanya ndio.
Yaani mwanangu hata leo sijaamini. Mpaka leo hadi bado sijaamini kabisa. Yaani mwanangu wewe ukapigwa cha kwanza, ukapigwa cha pili.
Sema nilipigwa cha kwanza, nikapigwa cha pili. Au ni matusi.
Matusi gani tena wewe?
Sema nilitandikwa fimbo ya kwanza. Katandikwa fimbo ya pili. Lakini kupigwa cha kwanza.
Unajua shida yako wewe ni moja. Yaani wewe huelewi Kiswahili. Eh? Nikisema ulipigwa cha kwanza, si maanisha tu ni kile unafikiria wewe. Yaani inamaanisha ulitandikwa. Si maana ni hiyo moja.
Lakini kupigwa na kutandikwa. Sawa bana.
Haya. Haya.
Unajua leo
Mhm.
yaani
Shida gani tena hii? Naomba nioe ya fungu. Eh, haya.
nimejua tu sasa hapo na fimbo.
Nipe. Nipe.
Sasa shida keti mimi kinanunua tu ndio napata.
Ah. Unajua
Mimi zoea nikija wakati chakula sasa hivi umeketi umeniacha chakula.
tena sijajua mimi wana nitakwenda kuoga tena, lakini wewe tangulia, mimi nakuja.
Nije njoo nikupe data.
Sawa, nakuja.
Nakungoja.
Twende basi.
Data nakwambia leo. Yaani kipokea hivi mikononi.
Ah ah. Wewe hizo shida zako wewe.
Hii si ambio wala fimbo.
Twende si hapo. Ukanipe data yako mimi.
Njoo nikupashe sasa.
Nipe utamu lakini usio ni ule ule wako wa mafimbo.
So elewa mimi. Haya, kila nikija hapa niko na jibu. Na isitoshe hiyo ndo mwanangu wa damu.
Ewa.
Japokuwa wanasema ndugu wa damu hawachani, lakini ni mwanangu wa damu.
Eh.
Hata kama sijakuzaa wewe ni mwanangu.
Unakosea. Mimi si mwanao wewe. Lakini tuachane hayo. Nipe sasa.
Ngoja kuulize kwanza. Swali moja.
Moja.
Swali moja. Uko na mchumba?
Mchumba.
Namaanisha uko na mtoto mzuri. Si mtoto au nyonzoea. Wewe hujaoa huwezi kuwa na mtoto. Namaanisha kisikali.
Oh. Sawa, mtoto mimi niko naye. Mimi niko naye.
Mtoto.
Mtoto niko naye.
Nakwambia sasa ngoja kwambie. Mimi hii siku ya leo sijapata mtoto. Yaani sijui Mungu ameniandikia gani. Yaani after kutandikwa kote kule. Jana napata chombo baba. Chombo kikiangalia hivi. Yaani metu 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 kinameremeta.
Chombo hicho chombo.
Sahi hapa nasubiria tu tululu tululu nifanyie hello. Ah, nakwambia kitoto nikakielezea tu shida zangu, oya nini nimekuelewa nini.
Kwa ilikuwa saa ngapi?
Sasa hivi tayari hapo mtakati hapo. Kitoto ajua kimeniambia kitu nani? Nikitajia jina utasikia wivu wewe.
Sasa utaje, kama unanificha nini mimi?
Hapa ngoja, hapa kijijini sasa kusikia msichana wote anaitwa Queen.
Queen
Wewe unajua hujasoma.
bado.
Haujasoma hata ukasikia nimesema anaitwa nani? Anaitwa nani?
Ah. Kwa kweli ndugu yangu, hilo
Ngoja, nimesema anaitwa nani?
jina kwa kweli ni gumu.
Sasa nirudie sasa. Anaitwa nani?
Si ndio nakwambia ni gumu, yaani nimelisahau.
Umesahau. Anaitwa Queen. Sema Queen.
Queen. Oh, Queen.
Si Queen. Queen.
Queen. Queen.
Achana nao. Wewe fanya hivi, mimi nimekupasha. Sasa chenye nilikuwa nataka. Wewe ukiona msichana yoyote yoitwa Queen, tafadhali usimsongelee. Maana nakujua mambo yako. Sio kaanza. Maana naelewa wewe ukiligusa tu.
Mimi nishachana huko bwana.
Chacha.
Ila ndugu yangu kitu kimoja. Mimi nikimwona mimi akijiregeza.
Angalia sasa. Huko ni kunyimana raha.
Sasa kunyimana gani?
Sasa akijilegeza vipi najua kabisa huyu basi cheki Rashidi. Wewe unataka
Wewe akiwa mzuri sana wewe utakula sote.
Utakula sote, mimi nishakuja kula nyama hapa hata.
Ila sawa bana, mimi unajua nilikuwa na mahali. Ndio maana unaona hivi.
Mimi nilikuwa nimekuja kupange, alafu nikuache. Sawa?
Ila bana
Maana saa hii nasubiria tu nikisikia ndululu ndululu. Huyo mimi.
Maajabu leo kuja na issue za fimbo fimbo hapo, kwa sababu unajua wewe ukija hapa ni zile za
Hizo zilipendwa bana ile siku bana. Mungu anisaidie.
Sawa wewe, acha wewe nenda bana, acha mimi nikaoge bana nini zangu na shughuli zangu.
Naona leo umekumbuka kuoga leo.
Mbona uko sawa leo?
Mbona mimi niko sawa? Ni uchovu tu wa mwili.
Hapana, wewe hauko sawa. Kwa sababu mimi ndiye ninakujua vizuri. Wakati ukiingia nakujua, sababu mimi nakaa na wewe. Kwa hiyo ukiniambia kama uko sawa, naona tu kama unanidanganya.
Mke wangu, mimi nafahamu fika kuwa unanijua vizuri tu, kwa sababu wewe ndio ni kama unanilea na naishi na wewe. Sasa napokuficha wewe nitamwambia nani mwingine? Kwa nini nikuongopea wakati wewe ndio unanijua hali yangu? Mimi niko sawa. Kazi jana ndio ilikuwa nzito. Sema leo siku kwa sasa nasikia mwili kidogo umechacha, lakini nitakuwa sawa, wala usihofu.
Sawa kama uko sawa.
Hapa basi nilikuwa nafikiria ati nikuulize utapika mboga gani? Sema tu nikuulize, nataka kwenda hivi, utapika nini leo?
Mimi nilikuwa nishapika tayari wali.
Wali wa nazi. Hebu niambie nikachukua mboga gani?
Kama ni mboga, enda ukaangalie viazi, tomato na samaki nje mpike.
Wali wa nazi. Basi nimesahau kuniambia kitu kimoja. Nitaweka pia na ndizi hapo.
Sawa, hakuna shida.
Nataka leo tule mpaka tujirambe vidole. Sawa.
Sawa.
Sawa. Mimi acha niwahi nichukue pikipiki mara moja nifike pale. Tena nirudi ndio tuwahi kula chakula ya moto.
Sawa.
Sijali, nitachukua
Hodi huku. Hodi.
Nani tena huyo?
Ametoka kakukulu sijui kalukulu sijui nani toka. Ah, vipi?
Poa bwana.
Kidogo. Kidogo.
Siongee hapo, kuna shida gani hapo?
Kidogo mambo ya maana.
Ah, niambie.
Vipi nimeona kijana mmoja hapa pita ameenda hivi.
Ah. Mungu ametoka hapa hapo.
Eh.
Eh.
Sasa uko naye?
Ah, sijui hizo issue zake sijui za kuna issue fulani kama niambia. Lakini sasa wewe, kwani shida yako nini?
Wewe rafiki yako yule. Anaanza kuwa chizi.
Sasa chizi je? Yaani huyu baada ya kuniambia huyu Rashidi ni amekuwa chizi tena.
Ana akili timamu.
Ah, acha mambo yako, usinichanganye sababu hata wewe ni kama umetoka chizi.
Dakika za nyuma sijapita hapa, namuona pale kati pale. Anaongea peke yake yani.
Huyu Rashidi huyu.
Huyu mwenye moto hapa sijui Rashidi sijui nani, ongea peke yake, hata sijui chukua nini mkononi bufe bufe sijui bufe nini bufe mtupu kwa kitu, ongea peke yake kabisa njiani.
Unajua huyu kisha ndo kuniambia hapa, sijui eti ampata mwana mrembo. Yeye hata mimi sikumuelewa, lakini Sasa unaviniambia eti alikuwa kiingia peke yake, unanichanganya. Hapo unaweza kunichanganya kabisa.
Oh.
Usikuelewi.
Wewe fuatilie, umeona rafiki yako tangu alivolishwa fimbo akili sasa mpeleka mbio.
Ah, wewe bana. Kwanza watu wanachanganya kichwa hebu. Sasa hata kwenda. Acha kaa wewe, akili haiko sawa, iko sawa, achana naye tu. Kwani anakufa nini yeye?
Nakwambia mimi wewe muendelea kufuatafuata tu maji kwa machizi nyote yani.
Sawa. Ah, wewe mbona unachanganya kwanza wewe?
Nini?
Nenda.
Ah, mimi naenda kisha kwambia sasa ujumbe ishamaliza. Mimi naenda zangu.
Sawa.
Basi.
Kasena. Kasena, mambo?
Mambo poa vipi?
Niko salama. Nikuulizeje? Hivi umefikia wapi?
Kuhusu nini labda?
Si nilikwambia wachane na mke wako?
Nadhani kama ni kuhusu jibu lako tayari nilikwambia inawezekana. Na masuala ya mke wangu, mi siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu nampenda sana.
Huwezi kuachana naye kwa sababu gani? Si uliniambia unanipenda?
Lakini hata mara ya kwanza uliniambia uko tayari kwa hata kama ni mke wa pili. Na kwa mimi mke wangu ninavyompenda, siwezi kumwacha. Na mimi nikwambie tu, itabidi ufanye kile ambacho nataka kufanya. Lakini kwa mimi kuachana na mke wangu sio kuwa haiwezekani tu, hiyo haiwezekeki kabisa.
Kwa hivyo umekuwa jeuri, sio? Kasena. Sawa. Acha nianze na mke wako.
Wewe ni nani?
Sijaja hapa kwa maswali. Nimekuja kukuonya tu. Wachana na huyu mwanaume mwenye uko naye.
Niachane naye kivipi na kwa nini?
Namaanisha sasa sio wako tena, ni wangu mimi.
Ni wako.
Ni wangu mimi. Na nimekuja kukuonya kwa mara ya mwisho tu. Usipoachana naye, nakwambia nitakufanyia kitu chenye hujawahi fanyiwa maishani mwako. Nienda mimi.
Hodi.
Hodi. Hodi.